Ninaitwa Flaviana Charles Mayuta. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu na biashara. Ni shirika ambalo linafanya kazi katika maeneo mbalimbali na lipo Mikocheni. Na hili shirika linafanya kazi ya kutetea na kuwasaidia au kutoa msaada wa kisheria kwa watu mbalimbali wanaokumbwa na matatizo ya kisheria hususan katika maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo tunafanya kazi kwenye masuala ya ardhi, lakini tunafanya kazi kwenye masuala ya haki za wafanyakazi, lakini pia tunafanya kazi katika masuala mazima ya utetezi wa mazingira, na tunafanya kazi kwenye masuala ya ajenda, kutetea na kupigania, lakini pia tunafanya kazi kwenye masuala ya uwajibikaji na uwazi. Lakini pia tunatoa msaada wa kisheria kwa watu mbalimbali ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali au masuala mbalimbali ya kisheria lakini hawana uwezo wa kwenda mahakamani. Flaviana Charles pia ni wakili ambaye namba yangu ni 1658. Kwa hiyo mimi ni wakili na nimekuwa kwenye uwakili kwa zaidi ya miaka 10 sasa, zaidi ya miaka 15. Nimekuwa kwenye uwakili zaidi ya miaka 15. Nimefanya kesi mbalimbali na kesi kubwa kuliko zote ambayo naikumbuka nimeifanya ni ile ya Watanzania 8 waliokuwa wamekamatwa Malawi miezi 6 kwa kesi ya ujasusi. Sasa kwa hiyo miezi 6 yote mimi ndio nilikuwa nawakilisha, nilikuwa Mtanzania pekee kutoka Tanzania, wakili pekee. Kwa hiyo mimi pia ni mtetezi wa haki za binadamu. Lakini jambo lingine pia ambalo nalifanya, mimi nimeshika nafasi mbalimbali za uongozi. Ni katibu wa Chama cha Wanasheria Afrika ambaye anamaliza muda wake, lakini pia ni makamu wa rais, nilishawahi kuwa makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika chini ya Rais Rwechengula kwa mihula miwili.
Tukirudi kwenye huu uchaguzi sasa wa TLS, labda ni mambo gani ambayo yamekusukuma kuweza kuwania nafasi ya rais wa chama hicho?
Asante sana. Mimi kwanza ni mwanachama hai kabisa wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Na kama mwanachama hai, jambo la kwanza kabisa kugombea ni haki yangu ya kikatiba. Lakini kuna mambo mengi ya msingi ambayo yamenisukuma kugombea nafasi hiyo. Kwanza kabisa, sisi kama wanasheria wa Chama cha Wanasheria Tanganyika bado tuna changamoto nyingi sana ambazo zinahitaji kiongozi mwadilifu, kiongozi mwenye nia ya kuleta mabadiliko. Kwa sababu mimi ni kiongozi na nafanya kazi na bodi, kwa maana yake kwamba siendi kufanya kazi peke yangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Jambo la kwanza kabisa ambalo limenisukuma ni juu ya maslahi ya wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Na ninapoongelea kuhusu maslahi ya wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, ni naongelea masuala mazima ya practice kufanya kazi ya kisheria, lakini naongelea makundi yote yaliyomo ndani ya Chama cha Wanasheria Tanganyika. Maana hapa naongelea wanachama wachanga ambao tunaita junior member, young lawyers, ambao, na tunaposema young lawyers hatumaanishi kwa umri mdogo, ila kwa kuingia kwenye wanasheria. Sababu anaweza kawa ni mtu mzima lakini ameingia wanasheria kwa kuchelewa, si ndio? Kwa hiyo nasema kuna young lawyers, kuna wanasheria wale ambao wameingia wachanga, lakini pia tuna wanawake, tuna makundi mbalimbali, kuna watu wenye ulemavu, lakini pia tuna wazee, kuna watu wa kila namna. Ya kuhakikisha kwamba hawa wanasheria wetu wachanga wanaoingia wanatengenezewa utaratibu wa kupata mafunzo. Kumbuka wanamaliza chuo cha sheria, wakija namna hii, wakiingia sasa kwenye tasnia, wajue ni namna gani wanaweza kukaa katika soko, lakini pia waone ni namna gani wanaweza kupambana na changamoto ambazo zinawakabili katika soko la ajira na mambo mengine. Na hii inakuja nayo kwa sababu ninatamani kuona wanasheria wanapomaliza wanakuwa na watu ambao wanaweza kuwajengea uwezo wa namna gani wa kuweza kuendesha mambo yao au biashara yao ya kisheria, lakini pia wanasheria waweze kupata mafunzo maalum ya specialization. Maana yake ni kwamba natamani nione sio unafanya kila kitu. Unajua kuna vitu vingi, kuna mambo ya ajira, kuna mambo ya ardhi, kuna mambo ya haki za binadamu na biashara, kuna mambo ya makampuni. Kwa hiyo tunawajengea uwezo. Kwa mfano sasa hivi kuna masuala ya usuluhishi na upatanishi wa migogoro. Kama wanataka kuwa kwenye arbitration, kwenye mambo au mediation, upatanishi na usuluhishi wa migogoro, basi tunawajengea uwezo katika maeneo maalum ili waweze kusimama katika soko. Lakini jambo lingine pia ni kuona namna gani tunaibua fursa zilizopo ili hao wanasheria ambao ni wachanga wazione.
Ili waweze kupata kipato chao, lakini pia waweze kuwasaidia wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo na hii itafanyika tu pale ambapo tutapata nafasi ya kukaa na wanasheria, lakini pia kuweza kuona namna gani tunaweza kutatua changamoto zao, ikiwemo hiyo tatizo la ajira, lakini tatizo la kupata mentorship au wanasheria. Unajua sasa hivi wanasheria wachanga au young lawyers wamekuwa wengi kulinganisha na senior wale ambao ni wamekuwepo kwenye fani kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona kwamba ili kuweza kupata mentorship ni lazima utengeneze utaratibu maalum, kwa sababu hao wanasheria ambao ni senior, uwezo wa kukabiliana na hili kundi kubwa ni mdogo, kwa sababu wako wachache. Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu maalum. Kwa mfano kuwa na sasa hivi tumeanzisha kuna taasisi imeanzishwa ya kuweza kutoa mafunzo mbalimbali. Tutumie hizo taasisi kuhakikisha wanapata haya hizi specialization, wanapata ili kuweza kufanya kazi kwa weledi zaidi. Lakini jambo lingine pia ni kuhakikisha kuwasaidia kuibua masoko, fursa ambazo zilizopo, waweze kujitengenezea pesa, lakini waweze kulipa kodi ya nchi na kuishi. Lakini jambo lingine ambalo naliona ni kubwa kwa hawa wanasheria pia ni kuwasaidia kuona namna gani tunaweza kupunguza ada. Sasa hii ni wanasheria wachanga hata wale watu wazima, kwa sababu Chama cha Wanasheria Tanganyika kimekuwa kikiendesha mambo yake kwa kutegemea ada za wanachama. Sasa ada za wanachama maana yake kwamba hao wanachama ambao unawategemea watoe ada, wenyewe pia maslahi yao, maisha yao, wengine ni hasa wanasheria wachanga ambao wanaingia, inakuwa ni ngumu, kwa sababu hiyo pesa wanaitoa wapi ya kulipa hizo ada za wanachama. Kwa hiyo nataka tutengeneze utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunaanza kufikiria namna gani ya kupunguza ada kwa hao wanasheria wachanga na wale wanasheria wazee ambao sasa hata practice yao imekuwa au utendaji kazi wao umeshuka kwa namna fulani. Na hili litafanyika tu kama tutakuwa na other sources of fund, vyanzo vingine vya mapato. Maana yake ni kwamba inabidi tuanze sasa kufanya uwekezaji. Inabidi kuanza kuangalia kutumia means za kutoa elimu kwa njia ya online. Wanasheria wanakaa, amekaa nyumbani ofisini kwake, tunaendesha mafunzo kwa namna hiyo. Lakini pia inabidi kuanza kuangalia ni namna gani tunaweza kuwafanya wanasheria pia waanze kuanza kufurahia tasnia hii ya sheria ambayo wameingia na namna ya kuweza kuishi katika soko hili la ajira la wanasheria. Lakini kuna jambo lingine ambalo ni la msingi kabisa na ambalo naliona ni kuhakikisha kwamba tunaposema maslahi ya wanasheria tunaangalia tuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea na havijakamilika. Jambo la kwanza kabisa ambalo tulikuwa tumelianza lilikuwa linaitwa Wakili House, SACCOS. Tulikuwa tunataka kuanzisha Wakili SACCOS. SACCOS ambayo itatufanya tuweze kuwekeza, lakini pia tuweze kusaidiana wakati wa matatizo na kukopeshana hela. Sasa hilo lilikuwa limekwama. Kwa hiyo mimi naingia kwa ajili ya kwenda kulifufua, kuhakikisha kwamba tuna Wakili SACCOS. Na naomba niseme tu kwamba unajua wanasheria hawana pension kwa sababu ni private practitioners, ndio wanafanya kazi, wanasheria kujitegemea ndio wanavyoishi, si ndio? Maana yake hela yake anayoitafuta ni ile ile labda yeye ndio ajiwekee, si ndio? Kwa hiyo tukiwa na SACCOS itatusaidia sana kuendesha maisha yetu hata baada ya kustaafu na kuweza kusaidiana wakati inatokea shida. Lakini pia kuna swala ambalo lilikuwa limekwama nalo. Tulikuwa tunatamani kuwa na bima ya afya kwa kila wakili. Kulikuwa na mkwamo katika hilo. Kwa hiyo mimi nakuja kwa ajili ya kutoa suluhu ya mkwamo huo, kwanza kuangalia mkwamo umetokea wapi na ninajua ni wapi. Kwa hiyo nakuja na suluhu ili kuweza kuhakikisha tunatoka katika mkwamo. Tumekuwa tukipata shida sana, mtu akiumwa, wakili mwenzetu ameumwa, tunahangaika kuchangishana na wakati mwingine ile pesa haifikii na akipata ugonjwa mkubwa inakuwa ni shida sana. Ile kurudisha ule mchakato wa SACCOS, lakini pia wa bima ya afya kwa ajili ya wanachama. Lakini pia nina mpango mkubwa sana ambao itakuwa sasa ni kwa mara ya kwanza tunataka kuanzisha inaitwa Rapid Response Mechanism, yani mfuko wa dharura. Huu mfuko utakachokuwa unafanya ni kwa ajili ya kuweka pesa za kuwasaidia watu wanapopata dharura au wanapokuwa wamefika umri ambao wameshindwa, hawawezi tena kufanya kazi. Unajua hizi kazi zetu zinataka akili, hizi kazi zetu zinataka kusoma sana, hizi kazi zetu inabidi ushinde, ujiandae, si ndio? Inahitaji ni kazi kubwa sana. Sasa kuna wakati mwili nao unachoka, hata mashine huwa inachoka. Kwa hiyo unapofika mwili umechoka, unatamani mtu huyu amechoka, hana pension, hana chochote, au ghafla ameugua, maradhi yamemkumba.
Hatuna mfuko. Kwa hiyo nataka tuje na mfuko ambao utakuwa wa kwanza na wa kipekee wa kuwekeza, kuweka pesa ambayo itasaidia kuwasaidia wanasheria pale wanapokumbwa na haya matatizo ambayo yanatokea kwa ghafla. Na ndio maana sasa inaitwa Rapid Response Mechanism, yani kujibu kwa haraka kwa mahitaji ya watu, ya wanasheria ambao wanakutana na nayo matatizo mbalimbali ambayo yanajitokeza bila kupanga. Lakini pia na mpango wa kuja na kuwa na bajeti ya kutosha. Bajeti ya kutosha, tupange bajeti ya kutosha kwa ajili ya kamati ili ziweze kufanya kazi ipasavyo. Tuna kamati za katiba, kuna kamati mbali za wanawake, kuna kamati za watu wenye ulemavu, kuna kamati za wanasheria wachanga, young lawyers, kuna kamati. Kwa hiyo natamani tutakuja na kamati ambayo itasaidia kwa tuweze kuwapa pesa ili waweze kufanya kazi kwa weledi. Lakini pia kama mmesikia, sisi tuna kitu kinaitwa chapters. Chapters katika kila mkoa, kanda za wanasheria. Hawa nao pia wanahitaji kuwezeshwa kifedha ili wajiongoze. Na niseme mimi na Rais Charles Rwechungula wakati tukiwa madarakani ndio tulianzisha huyu mchakato wa kuanza kuzitia nguvu chapters. Chapters ambazo kama unavyosema ziko matawi mbalimbali, mikoa mbalimbali, wanasheria wetu wana zile kanda zao, chapters zao. Kwa hiyo tunataka tuongeze fedha ili waweze kujitegemea, kwa sababu mpango mzima wa kuanzisha chapters ulikuwa ni kuhakikisha kwamba makao makuu haielemewi, kwa sababu wanasheria walikuwa wanakuwa wengi, makao makuu peke yake kuwahudumia wanasheria wote kila mahali ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tulikuwa tunagawanya madaraka, tunayashusha kwa wananchi, wanachama walioko kule chini, ili waweze kujiendesha wenyewe, kusaidiana wenyewe kwa ukaribu, lakini kusogeza huduma karibu kwa wanachama kuliko kutegemea huduma kutoka makao makuu moja kwa moja. Kwa hiyo makao makuu kazi yake ni kuangalia, kufuatilia na kusimamia. Lakini chapters wawe na full mandate, nguvu, mamlaka kamili. Lakini sio mamlaka kamili tu ya maneno, pamoja na pesa. Pesa za kutosha waweze kuendesha mambo yao kama kanda au kama chapters ambayo inaendesha kazi katika eneo mahali pamoja. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba tunatoa budget. Sasa watu wataniuliza pesa zinatoka wapi? Kwa sababu kama nilivyosema, sisi tunategemea pesa kutoka kwa wanachama. Na mwanachama ukimkamua mno unamaliza. Si unajua? Baadaye hata ng'ombe ukikamua sana maziwa unamaliza. Kwa hiyo mwanachama huyu tunataka tumpunguzie mzigo wa kutoa michango mingi kwa ajili ya kwa kutumia uwekezaji tulionao, kwa kutumia kwa mfano lile jengo letu lile la TLS lile pia ni pesa pale. Tunaweza tukapata pesa tukaanza kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia tukaanza kuandika miradi mbalimbali kwa watu mbalimbali, tukaweza kupata hizo fedha kutoka kwenye hiyo miradi. Mimi ni mtaalamu wa fundraising, wa namna ya kutafuta pesa. Kwa hiyo tunaweza tukatumia hiyo nafasi. Lakini pia kama nilivyoeleza awali, mimi nimefanya kazi pia na African Union kwenye maeneo mbalimbali, lakini nimefanya kazi na pia kama agencies za Umoja wa Mataifa, agencies za Umoja wa Afrika nimefanya nazo kazi. Kwa hiyo ninaelewa namna gani naweza nikailink TLS na kuweza kupata fedha, lakini pia kupata support mbalimbali ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukiendesha chama. Ingawa hiyo sio sustainable, lakini inaweza katuboost kwenda mahali. Kitu ambacho ni sustainable ni kutafuta ni kuwekeza na kupata pesa ambazo zitatuendesha sisi kama wanachama, lakini kitaendesha chama, lakini pia tutaweza kuendesha mikutano yetu ile ya Chama cha Wanasheria Tanganyika. Kwa hiyo moja ya mambo ni kukata bajeti, lakini pia kuhakikisha kwamba wanachama hawaelemewi na hizi ada ambazo zimekuwa lukuki kwa ajili ya kuendesha chama chao. Kwa hiyo tunajitahidi, lakini pia nina mpango ambao nao ni mpya, watu wengine ni wa kwangu. Tunatakiwa kuanza kuanzisha namna gani ya kuweza kutoa psychosocial support, kutoa support kwa ajili ya watu kufanyiwa counseling wanapokutana. Unajua wanasheria wanafanya kazi miaka mingi, wanafanya vitu vingi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine na wenyewe wanahitaji kupata hii wanaita psychosocial support, kuwapa ushauri na saa, kuwasaidia watu wanapokuwa wanaelemewa au wanapita katika matatizo mbalimbali. Na hii tutakuwa nayo hapo makao makuu, lakini baadaye tutaenda hata katika chapters kuhakikisha kwamba tunaweza kuwaondolea hizi stress. Unajua kusoma kila siku sio kazi rahisi. Kila siku kuandika submissions, Kila siku kubukua, kuangalia sheria mpya zinazobadilika sio kazi rahisi. Kwa hiyo tunataka kuleta hii psychosocial support na stress management, kukabiliana na stress, ili wanasheria wengi wasifike mahali kuwa na matatizo ya kiafya. Unapokuwa na stress unakuwa na matatizo ya kiafya mbalimbali, pressure, vidonda vya tumbo na nini. Kwa hiyo tunakuja na hiyo. Lakini pia nina mpango tena kuanzisha, najua tuna kamati mbalimbali.
Lakini tutakuwa na kamati maalum ya wazee washauri. Unajua ndani ya Chama cha Wanasheria Tanganyika tuna watu wazuri mno. Tuna majaji waliostaafu, tuna wanasheria ambao wamefanya kazi kwa miaka mingi sana, hatujawatumia ipasavyo. Lakini pia tuna timu ya wanasheria ambao ni washauri katika maeneo mbalimbali na taasisi mbalimbali, na wamefanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Lakini pia tuna timu ya viongozi ambao wameongoza kabla yetu sisi. Hao wote tukiwatengenezea kamati wacheze waweze kutusaidia kuishauri TLS namna ya kwenda. TLS ni chama cha professionals, cha watu wataalamu wa kisheria. Tunategemea kifanye vizuri zaidi na kuwa mfano kwa vyama vingine ambavyo vinafanya kazi katika nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa na hii think tank, wazee washauri, wale majaji wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa katika nafasi mbalimbali. Tutatengeneza hii pool ili iweze hii tank hii watu au think tank au hii timu iweze kutushauri namna ya kuenenda. Hatutaki kuwapoteza hao watu. Tuna imani kwamba tunahitaji busara za wazee, fikra za wazee, tunahitaji sana. Lakini pia nitakuwa na think tank, kamati hiyo nataka ije ianzishwe ya vijana. Kuna vijana wako very creative, vijana ambao wana maono chanya, lakini wana wabunifu ambao tutaruhusu waweze kuleta mawazo ya kibunifu ndani ya Chama cha Wanasheria Tanganyika yaweze kuendesha chama chetu. Unajua, ukiwa kiongozi haimaanishi kwamba wewe unajua kila kitu. Kuna msemo unasema leadership is influence. Uongozi ni kushawishi, na kila mmoja anaweza kushawishi. Lakini tu kikubwa ni namna gani unatumia huo ushawishi kuleta mabadiliko ndani ya taasisi unayoiongoza. Leadership is influence and everyone has influence. The only issue is how do you use the influence to bring changes within the department or the society you're leading. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatumia watu kugundua kwamba kuna vijana wazuri wenye mawazo chanya, lakini kuna wazee tunawahitaji watulee, wamekuwa kwenye tasnia miaka mingi sana. Kwa hiyo ninakuja na hiyo kitu haijawahi kuwepo, na mimi nataka kuja nayo. Lakini pia kuanza kuhakikisha kwamba zile chapters zetu tunazitia moyo, tunazitia nguvu kama nilivyosema, kuanzisha shughuli mbalimbali, shughuli za kijamii, lakini pia kuwa na ile namna ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kunapokuwa na matatizo, lakini pia kuwa na umoja, kufahamiana, kuwa na mikusanyiko ile ya pamoja, ili pia hii unajua inasaidia pia kupunguza stress ndani ya wanasheria. Mwanasheria sio muda wote kubukua bukua tu. Kuna wakati tunawafundisha vijana wetu wa sheria, huwa tunawafundisha mambo makubwa, wajibu wa mwanasheria. Tunasema mwanasheria ana wajibu namba moja kwa mahakama, wajibu kwa jamii, wajibu kwa yeye mwenyewe, wajibu kwa chama chake. Duty to the court, duty to the public, duty to the members, and duty to yourself, and duty to your colleagues. Ya una wajibu kwa wanasheria wenzako pia kuwaheshimu, na ndio maana unaweza kaona mwanasheria yuko upande wa adui yako, yuko upande wa adui yako mna kesi, lakini wakitoka wanasalimiana vizuri. Hata kama mahakamani unaweza ukaona wanabishana kwa namna yaani mpaka unasema hataongea tena, lakini wakitoka tunasalimiana na tunaongea vizuri. Kwa hiyo nina mpango kwa hizi chapter ziwe sasa sehemu mtu anasikia raha kuwepo nyumbani. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo kubwa ambalo nalo ni la peke yangu nitakuja nalo. Nataka tuunganishe, tujenge umoja na mshikamano kati ya wanasheria wa serikali na wanasheria wa binafsi, sisi private practitioner, wanasheria wa kujitegemea. Maana wanasheria wa serikali na wanasheria, unajua sisi ni wanasheria bila kujali unafanya kazi upande wa serikali au unafanya kazi upande wa wananchi, kwa sababu sisi ni wanasheria wote tunajenga nchi. Yule anayetetea serikali anajenga nchi, huyu anayetetea raia wananchi anajenga, na wote tunapitia elimu ile ile ya sheria. Maana yake ni kwamba kutugawa kwa namna yote maana yake ni sumu. Hiyo ni sumu. Kwa hiyo tunatamani wanasheria wa serikali wote kwa pamoja na wanasheria wa kujitegemea wote tufanye kazi kwa umoja, lakini pia kwa mshikamano, kwa sababu lengo letu moja, tunajenga nyumba moja ambayo ni taifa la Tanzania, nchi ya Tanzania. Na sisi wote tunawakilisha wateja. Sisi tunawakilisha raia, wananchi, na wale wanawakilisha mteja wao ambaye ni nani? Ni serikali.
Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya kazi kwa mshikamano. Kwa hiyo natamani tuje na nitatengeneza hiyo mechanism tuweze kuwa na ushirikiano, mshikamano na tukafanye kazi kwa umoja wetu. Na ikiwezekana ni mshauri waziri na viongozi wa serikali kwamba tunaomba wale wanasheria wetu wa serikalini warudi kwenye chama chetu cha wanasheria Tanganyika, kwa sababu sisi wote ni ndugu, ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo kama mlisikia hivi karibuni upande wa serikali walianzisha chama cha wanasheria wanaofanya kazi serikalini, lakini natamani sisi turudi kuwa pamoja, kwa sababu tulikuwa tunapendeza sana tukiwa pamoja na tumeishi kwa miaka yote kwa upendano mkubwa sana. Na kama unajua kwamba mwanasheria namba moja, mwanasheria mkuu wa serikali ndio mwanasheria namba moja kwenye chama cha wanasheria Tanganyika. Sasa kwetu ni namba moja na ule upande mwingine inakuwa ni namba ngapi? Kwa hiyo tunatamani na ni muombe mwanasheria mkuu wa serikali, rafiki yangu sana, Profesa Kilangi, Adelardus Kilangi, lifikirie hili jambo la kuturudishia wanasheria wetu wale ambao wako serikalini, ili tuweze wote kutembea na kunia mamoja kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Chama cha Wanasheria Tanganyika kiko kwa ajili ya watu wote, kiko kwa ajili ya wananchi wote, kiko kwa ajili ya wanachama, na lengo letu ni jema kabisa, kuweza kutoa mchango wetu katika taaluma ya kisheria katika kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo niombe tu kwamba turudi tuwe wamoja, tusimame pamoja. Lakini pia lengo kubwa lingine, malengo yangu makubwa mengine ni kuhakikisha kwamba tunahusiana au tunafanya kazi kwa ukaribu na bunge, lakini pia na serikali, kuweza kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo zinatungwa labda pengine zinakizana na haki za binadamu au zinaenda kinyume na matarajio ya wanasheria, basi zinarekebishwa. Kwa hiyo nina mpango kuhakikisha kwamba tutahusiana, kwa sababu kumbuka, chama cha wanasheria hakiishi kisiwani. It's not an island. Tunaishi na jamii. Kwa hiyo sisi tunatamani kufanya kazi kwa ukaribu sana na mahakama, kufanya kazi kwa ukaribu sana, na nitadumisha haya mahusiano ambayo yamekuwepo, lakini nitadumisha zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi na kwa uzuri zaidi na mahakama na serikali, lakini na bunge, lakini pia na asasi za kiraia. Unajua mimi nimetokea kwenye asasi za kiraia, najua wana mchango mkubwa sana katika maboresho ya sheria ambazo zinakwenda kinyume na haki za binadamu, au sheria ambazo ziko kinyume na katiba, au sheria ambazo zinachochea au ukiukwaji wa haki za binadamu, kama haki ya kupata taarifa, haki za waandishi wa habari, haki za wanasheria wenyewe. Kuna mambo mengi mengi ambayo yanaendelea. Kwa mfano sasa hivi tunapambania jambo la kuhakikisha kwamba zile kesi za uhujumu uchumi zinakuwa na dhamana, mtu anapewa bail, yeah? Apewe dhamana. Kenya wameshafanya hilo na wamefanikiwa. Nchi za jirani nyingi wengi wameshatoa, kwa sababu kumbuka, huyu mtu unayemchukua ni mtuhumiwa. Sasa ukamweka ndani bila dhamana, akakaa miaka 5 4, uchunguzi unaendelea, baadaye anaonekana hana hatia. Ni nani anamlipa kwa gharama ya kukaa ndani bila kupewa dhamana? Ni nani anamlipa kwa mateso aliyopitia? Na ni nani anamlipa kwa psychological tatizo la kisaikolojia alilolipata? Nani anamlipa kwa kuitelekeza, kuiacha familia yake, kuacha biashara zake na maendeleo yake? Kwa hiyo tunaomba tu kwamba, na ni jambo ambalo ninajua tunaweza tukalinaongeleka, tutakutana na wadau nikipata urais, kutana na wadau, kwa sababu mimi pia nimefanya mikutano, ni mtaalamu wa kufanya mikutano ya duara, round table discussion. Nimeshafanya na serikali, nimeshafanya na watu wa Umoja wa Mataifa, nimeshafanya kazi na African Union round table discussion, hiyo mikutano. Nimeshatoa mafunzo na kutoa michango mbalimbali ya kisheria katika kamati mbalimbali za bunge. Nimeshafanya kazi na madiwani, wasaidizi wa kisheria, lakini pia nimefanya kazi sana na wananchi wangu katika jamii, wale wa vijijini kabisa, katika jamii za uwekezaji. Kwa hiyo najua inazungumzika na nadhani tutafanya huo mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapitia hizi sheria ambazo tunaona ni kandamizi kwa wanasheria, lakini pia ni kandamizi kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu sisi ni wanasheria na kazi yetu mojawapo ni kutoa ufafanuzi wa kisheria, kutoa mwongozo wa kisheria, na ndio maana tunakuja kitaaluma zaidi. Tunapoona kunakuwa na jambo ambalo halijaenda vizuri, sisi tunatoa ufafanuzi wa kisheria, kwa sababu nchi inaongozwa kwa utawala wa sheria. Kwa hiyo rule of law, utawala wa sheria lazima uzingatiwe. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kusaidia serikali katika masuala mazima ya kisheria, Kusaidia bunge kwa ajili katika kutoa comments, maoni yetu kwenye sheria mbalimbali ambazo zinapitishwa, kuisaidia mahakama kuhakikisha kwamba haki inatendeka.